Naiagiza Wizara ya Maliasili sasa, popote walipo, waziri, katibu mkuu, mtendaji mkuu wa TANAPA, waende mkoani Mbeya kukutana na mkuu wa mkoa. Tulipokuwa wilayani Mbarali na kutoa maelekezo ya vijiji vyote ambavyo vilikuwa na mgogoro wa GN 28, ambako kulikuwa na vijiji zaidi ya 32. Baada ya mapitio kuona yale maeneo kama je yanatija kwa wakulima au yanatija kwa hifadhi, tuliridhika kwamba vijiji 27 havina tija kwa hifadhi, na tukaruhusu vijiji hivyo viachwe, wananchi waendelee kwa kilimo. Vijiji vingine vinne vitano hivyo vilikuwa kwenye eneo oevu, na tulikubaliana kwa pamoja, wawakilishi wa wilaya, uongozi wa mkoa na TANAPA, kwamba vijiji hivyo viachwe kwa muda huu, kwa sababu tayari walishaanza maandalizi ya kilimo, waendelee na kilimo mpaka mazao yatakapoiva, huku serikali ikifanya tathmini. Itakapokamilisha tathmini, sasa wataambiwa waondoke waende kwenye maeneo ambayo pia yameelekezwa na watakuwa wameshalipwa fidia yao. Hao ambao mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba sasa wanaondolewa bila kufuata maagizo yale. Kuna maagizo pale kwamba wananchi wale wabaki maeneo yale, walime mpaka mazao yatakapoiva, watafanyiwa tathmini, pande zote zimeridhika na tathmini, ndipo watapewa nafasi ya kuondoka. Lakini vijiji vitatu hivi ililazimika viondoke kwa sababu viko kwenye eneo kabisa kabisa ambalo linatoa maji. Maelekezo haya tuliyatoa, tulikutana wananchi, tumezungumza nao kwenye mkutano wa hadhara, wananchi walifurahi. Najua wale walioambiwa waondoke moja kwa moja hawakurika, lakini vijiji vitatu, lakini vijiji 27 viliruhusiwa kubaki kwenye maeneo yao kwa ajili ya hili, na maliasili wanajua. Sasa ili mradi mheshimiwa mbunge ameeleza kinachoendelea, kwanza ni mwahidi kwamba serikali tunachukua hatua mara moja ya kwenda kwa kumwagiza waziri, katibu na timu yake ya wizara pamoja na mtendaji mkuu wa TANAPA waende pale, na wakupaswa kufanya hilo bila kumconsult mkuu wa wilaya ambaye anajua agizo, mkuu wa mkoa ambaye anajua agizo. Na kwa maana hiyo tutafuatilia maeneo yote hayo ili tuweze kuchukua hatua muhimu ili kukabiliana na hayo. Kwa ni wasihi waheshimiwa wabunge kupitia mbunge wa Mbarali kwamba tunaomba muwe watulivu wakati serikali inachukua hatua hiyo. Hata hivyo, tayari nilishawaita wizara, bodi ya TANAPA na watendaji wa TANAPA kesho saa 2 usiku kuja ofisini kwangu kutoa maelezo ya maeneo haya yenye migogoro na hatua inayoendelea, ili tuanze kufanya ziara kwa pamoja kukutana mamlaka za mikoa na wilaya kwenye maeneo yote yenye migogoro, lakini kwenda zaidi mpaka vijijini, ikiwemo na eneo la Tarime ambalo jana wenye viti wameridhia kurudi madarakani kwa sababu serikali imeonyesha nia ya kukaa chini na kuzungumza kwa pamoja. Haya tutayafanya kila mahali ambako kuna migogoro. Wizara ipo na inasikia hili. Naposema sasa hivi maana yake watafute vyombo waende. Kesho jioni saa 2 tunakutana ofisini, nitapokea taarifa ya Tarime, tutapata taarifa ya Mbarali, lakini tutaendelea na kikao cha kujadili na maeneo mengine. Kwa hiyo wizara popote walipo waondoke waende Mbarali, wakutane na mkuu wa mkoa waende Mbarali, na wana vyombo vya usafiri watafika leo na kesho siku nzima. Saa 2 usiku tutakutana ofisini kwangu kesho.